Tunaweza kuondosha migogoro ya ukatili wa kijinsia kwenye migogoro kwa kufanya yafuatayo. Kwanza, kutumia sheria zipasavyo ili tusiweze kumsababishia jinsia yoyote ile, ikiwa ya kike au ya kiume, kupata matatizo kulingana na ule mgogoro ambao ulikuwepo. Lakini pia tunatakiwa tuangalie usawa wa lile tatizo, pia tusikilize pande zote mbili, kwa sababu kwenye mgogoro kuna pande mbili. Tusikilize pande zote mbili ili kila mmoja apate haki yake kwa usawa. Lakini pia ikishindikana, tuende kwenye vyombo vya sheria ambavyo vinaweza kutusaidia kwenda kutatua zaidi huo mgogoro, mwisho wa siku mtu asije kupelekea ukatili wa kijinsia. Kama ambavyo tukiwa hatukuchukua hatua sahihi, tunaweza tukajikuta tumempelekea mtu aidha iwe mwanamume au mwanamke, tumempelekea ukatili ambao unaweza ukampelekea aidha kiuchumi, akapata kiafya, au unaweza akapata kimazingira pia. Siku nyingine pengine mfano ugomvi unatoka, migogoro unatokana pengine na shamba. Shamba ile anaweza bila kuchukua hatua stahiki, anaweza akapewa mtu mwingine ambaye si stahiki, na mwisho wa siku huyu mwingine akaweza akawa na msongo wa mawazo na anaweza akajiua kabisa, na ikapelekea shida nyingine ambazo tumetoa uhai wa binadamu.